Mpo? Mimi nimesikia na nimepata habari ya kwamba mumekopa deni kutoka microfinance na hawa watu wanazidi kuwahangaisha. Ni kweli? Hata naona wengine wamekaa hapa wakiwa na wasiwasi kwa sababu hawajui kama wameingia kwa nyumba kuchukua sofa, si ndio? Ama kuchukua curtain, ama kuchukua kitanda. Hiyo maneno nataka niwaambie hivi. Mimi tulishikana mikono na Mheshimiwa Florence Mwoti Mwangangi kwa sababu yeye amefanya mpangilio ya wanawake kwa njia inayofaa. Niliona manifesto yake nikaona yeye kuwa kweli alikuwa amejipanga. Ndio tutabuni ile kitu tunaita Women Empowerment Fund. Tuko pamoja? Wanawake wa mama mujiunge kwa vikundi, si ndio? Mkiwa kwa vikundi mkuje muombe pesa mupewe ya kununua tent, ya kununua viti, ya kununua sufuria, mufanye chare, mupate nini? Pesa kidogo, si ndio? Ama mnaonaje? Mchukue loan, mkuje kwa soko, uweke vitu kwa duka, ufanye biashara, si ndio? Si mtakuwa mko sawa? Na hiyo deni ya hao watu si tutakuwa tumedeal nayo? Na pia tutawakalisha hao wangwana, tutawaambia hata ikiwa unafuata pesa, usiaibishe jamii, usiaibishe watu wetu. Ati unaingia kwa nyumba unachukua kitanda. Hiyo tutakubali kweli? Sasa nani atawalinda kama mimi siko na Florence hayuko, na mnachagua wale wanasiasa ambao wako na njaa ya pesa, wanarushiwa tu kitu kidogo wanawapindukia, si ndio? Sisi tutawalinda kwa sababu nyinyi ni mama zetu. Tuko pamoja na tunahakikisha tutawafanyia kazi.